Wavuvi na wafanyabiashara wa samaki katika soko la Msasani, Dar es Salaam, wameiomba serikali kuwajengea soko la kisasa ili liwahudumie watu wengi zaidi. Wakizungumza na Kurasa, wavuvi hao wamesema kuwa ni muda mrefu sasa wamekuwa wakiteseka sokoni hapo kutokana na udogo wa soko hilo na kuiomba serikali kuongeza ulinzi ili kudhibiti uvuvi haramu.
Kiukweli katika soko letu hili miundombinu ni mibovu sana. Kwa mfano utiririshaji wa maji taka ambayo sisi tunatumia katika labda kuoshea katika shughuli zetu za samaki ni mibovu sana yani, ambayo haina miundombinu nzuri.
Mfumo wa soko wa samaki unajulikana, soko linakuwa ni moja, hata wateja wanavyoingia wanaangalia kama soko hili la samaki, lakini unakuta mteja anaingia mtu anakuta mabanda kibao, samaki ajulikana kaa wapi, afu na mamalishe, wafanya biashara ajulikana anakaa wapi. Ina maana wateja wanavyoingia humu ndani, mtu anaweza kaingia mteja akashangaa samaki anauzwa hapa, mpaka wale vijana wachukue samaki wakimbia wampeleke.
Ningeomba serikali iweke kipaumbele kwanza, waturekebishie tu mazingira ya soko. Soko bado haijakaa kwenye vizuri, kwa sababu kama hata muonekano mwenyewe unavyoangalia hivi vizimba viko sawa, hata kama mteja akiingia hawezi kujua kabisa hapa kama panapatikana bidhaa nzuri za samaki ambayo samaki wanatoka hapa ni wazuri sana. Ningeomba tu watu waandalie mazingira mazuri humu ndani.